Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Verily God was, and he see the way he was even before create time and space. He is all along being mutable. He knows what was and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existent, and the non-existent had been there. He knows the non-existent how would that be. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi ambaye ametuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wametoa somo hapa kwamba Sabato kaanzisha nani, lakini wameanza kwa kujichanganya na mtashuhudia ukweli. Wameitumia Qur'ani kwa sababu wamejifundisha wenyewe, lakini Qur'ani madhumuni ya kuzungumza habari ile. Je, Sabato ipo ama haipo? Na kama haipo, hii wanaoifuata wao imeanzishwa na nani? Tutakutajieni mpaka mji na mwaka ulioanzishwa Sabato wanaoifuata hawa Wakristo waliopo hapa katika mji wa Koro. Kwanza tuanze na Qur'ani. Yeye mwenyewe kanukuu aya ambazo hazielewi, anakuwa kama kasuku. Kasuku anaweza akataja kitu ambacho hakijui. Kwa mfano, ametoa maandiko ndani ya Biblia akasema Sabato kaanzisha Mungu kwa sababu alipoumba siku sita, siku ya saba akapumzika, yani maana yake siku ya saba akachoka, Mungu akapumzika. Hivi Mungu anapumzika kweli jamani? Anachoka? Yaani umeanza udhaifu, umeanzia mwanzo kabisa. Alafu kingine sasa anasema Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akapumzika akastarehe. Yaani Mungu kama mfano ameenda kwenye hoteli akaamua kupumzika kwa ajili ya machovu ya kazi aliyoifanya. Wakati Qur'an inakataa, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba, hajamkuta machovu. Wenzetu wanasema Mungu alichoka na alipumzika. Sasa angalia uongo alioanza nao. Hebu kwanza mwanzo, kwanza soma Qur'an. Mimi sipendi kuanzia Biblia. Qur'an sura ya 7 aya 54.
7:54.
Sikiliza aya ya Qur'an inasemaje?
Kitabu kisichokuwa na shaka inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Na
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 aya ya 54.
Na
Anasema hivi.
Soma.
Oh. Samaki mbichi na mkaanga mwalimu.
Nenda spidi kidogo.
Hakika Mola wenu, ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
hakika Mola wenu Aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Kisha
akatawala Akatawala juu ya arshi yake.
juu ya arshi yake. Ufunika usiku kwa mchana.
Aha.
Ufuatia upesi upesi.
Ndio.
Na kuufunika mchana kwa usiku.
Ndio.
Ufuatiao upesi upesi.
Inatosha. Angalia haya, katoa mwenyewe ushahidi kwamba Qur'ani inathibitisha Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Twende kwenye aya yake tuone ni siku sita kweli. Mwanzo 2:1. Sikilizeni wenyewe alafu muone hao hawajui maandiko. Hiyo hiyo alitoa naitumia hiyo hiyo na mtaona sio siku sita. Angalieni hapo tuna.
Mwanzo 2:1 inasema.
Inasemaje?
Basi mbingu na nchi.
Tena hapo siku ya saba.
Siku ya saba, siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Siku ya saba. Rudia tena, rudia tena.
Na siku ya saba, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Saba. Mungu alimalizia kazi yake yote. Tulia. Hapo kuna siku sita. Siku ya saba Mungu alimalizia kazi. Maana siku ya saba alifanya kazi akamalizia. Sasa sita ziko wapi hapo?
Tatu.
Unaona uongo. Kwa hiyo siku ya saba Mungu alifanya kazi akamalizia. Kama alijenga nyumba akabakisha choo, siku ya saba akamalizia choo. Sasa alifanya siku ya saba, sio siku ya sita wewe. Hao elimu hawana. Kwa hiyo baada ya kuona sasa akaamua kuingia ndani ya Qur'an. Sasa napeleka darasa kanisani. Akasoma Qur'an sura ya 7 aya 163, tunairudia, alafu sikilizeni kilichofundishwa na mwisho wa wote mtajua Sabato wanaoifuata hao imeanzishwa na nani.
763 Qur'an.
Na
Inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
na waulize,
Nawaulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
tulieni. Kwanza hapa Qur'an imeanza kwa kusema na waulizeni ambao watu wa mji. Yaani habari hizi ni watu wa mji fulani, sio dunia nzima. Kwanza ni sehemu maalum, ni mji.
Watu wa mji huo
Watu wa mji huo, sio watu wa dunia nzima, watu wa mji huo.
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Jamani, ni watu wa mji, na tutaujua hata kwa mujibu wa Biblia ni mji gani. Twende.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Jamani, watu wa mji huo waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo,
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
wafanye ibada tu. Jamani, ni wavuvi. Sasa sijajua kama hawa tuonyeshe nyavu zao ziko wapi. Wanaokusudia ni watu wa mji mmoja tu, tena ni wavuvi. Hivi jamani, Dodoma kuna bahari?
Sio wachungaji hao.
Kuna bahari hapa? Sio Wasabato hawa. Twende, endelea.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao.
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao. Tulia kidogo. Eti kama Kiarabu eti nasema kwa Kiarabu ya sabti. Waje tuambie ya sabti sio siku ya saba, ndio tafsiri yake hiyo. Ya sabti siku ya saba. Na yaumul ahadi siku ya ngapi? Huyu mfano jamani, Kiswahili cha kawaida. Hivi ukisema Jumamosi, mosi ni ngapi? Mosi ni ngapi? Mosi jamani ni saba, mosi ni moja. Kwa hiyo ile sikukuu ya Mei Mosi inakuwa ni mwezi wa 5 tarehe 7 ama tarehe 1. Hawa wana akili kweli hawa? Hesabu mwenyewe: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku ya ngapi hiyo? Sasa wameenda shule hao? Ovyo. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba hawa wanataka kupoteza watu. Endelea na maandiko.
Inasema na siku isiyokuwa ya Jumamosi,
Inasema Mungu aliwapa mtihani watu wa mji. Siku ambayo sio ya Jumamosi, samaki hawaonekani kwa wingi. Siku ambayo ilikuwa Jumamosi, Mungu akawapa mtihani, wakawa samaki wanajirusharusha juu ili Mungu atazame amri waliopewa wataitekeleza ama wataivunja. Endelea.
na siku isiyokuwa Jumamosi
Jamani, wanazungumziwa wavuvi hapa.
hawakuwa wakiwajia hivyo.
Hayakuwa ikiwajia hivyo. Weka alama hapo, tutarudia.
Asante.
Mji gani kwa mujibu wa Biblia? Nehemia 13:16. Huo hapo. Walikuwa hawana hiyo. Wanaandika wanasema safi, ametuonyesha safi. Safi kweli.
Nehemia
Nehemia 13:16.
Nehemia 13:16 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Katika kitabu cha Biblia 13:16 kitabu cha Nehemia.
Na
Nimepata mwalimu, na hii hapa naisoma.
inasema
Inasema mtukuzeni Bwana Mungu wenu.
Nehemia 13:16.
Nehemia, nasoma Yeremia, nasoma Yeremia, kumra.
Nehemia.
Nehemia. Oh, mimi nasoma Yeremia.
Ulisoma Yeremia ambayo ndiyo Yeremia. Twende. Sasa hapa nataka watu wajue ukweli. Qur'ani ilisema na waulizeni habari za watu wa mji ambao walipewa amri ya kufanya ibada siku ya Jumamosi, lakini Jumamosi. Na unaposema Sabato, eti ibada za Sabato, yani unasema ibada za siku, sio dini kwanza. Sabato watu wajue ni siku, sio dini. Kwa hiyo unaposema yaumu sabti ni siku ya saba, ni siku ya Jumamosi. Nehemia, ukitoka Ezra unaenda Nehemia. Sasa wakati wanaendelea kutafuta andiko, kitu ambacho watu wanatakiwa kufahamu, umeipata Nehemia? Wewe naomba nisomee kwanza. Kwanza nithibitishe Sabato wanaoifuata hawa wameitoa wapi? Nehemia. Wewe naomba nisomee kitabu hiki hapa. Hiyo Nehemia nakufungulia kwenye simu. Nehemia. Nehemia sura ya 13 aya ya 16. Ngoja kurahisishie kwenye Biblia hapa ya kwenye simu. Umeipata? Ushaipata eh? Sura ya 13 aya ya 16.
Inasema tena watu wa Tiro,
Jamani sikilizeni, rudia tena.
tena watu wa Tiro,
Jamani, Tiro ni mji. Tena watu wa Tiro. Aha.
tena watu wa Tiro
Tena watu wa, jamani, si watu wa dunia nzima kama ilivyosema kwenye Qur'an. Ni watu wa mji fulani. Tena watu wa Tiro.
waliokaa humo walileta samaki,
Jamani, tulikuwa tunazungumzia wavuvi, ndio hawa wanatajwa ni watu wa Tiro. Ehe.
waleta samaki na biashara za kila namna,
Walileta samaki na biashara za kila namna,
wakauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu
wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu siku Sabato.
siku ya Sabato.
Waislamu takbiri. Naomba arudie tena kwa sababu walikuwa hawajui watu hao ni akina nani. Wakajipendekeza hawa, wanatumalizia viwanja, wakajifanya Wasabato, hali ya kuwa hata uvuvi hata bahari hawaijui. Rudia
Tena watu wa Tiro waliokaa humo walileta samaki na biashara za kila namna,
tena, watu wa Tiro walileta samaki na biashara za kila namna,
wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu
wakawauzia wana wa Yuda katika Yerusalemu.
siku
Ya nini? Ya nini? Ya nini?
ya Sabato.
Sabato. Ni watu wa mji fulani tu wanajipendekeza tu hao. Yaani mfano leo wewe uko Tanzania unasema ni Manchester, wakati wenyewe hata wana mpango na wewe hawakujui. Wanajipendekeza tu hapo. Maliza hapo kidogo, au umefunika?
Umefunika hapo.
Umefunika, acha. Naomba nisomee kitabu cha Cheche za Uasi ukurasa wa 28.
Cheche za Uasi.
Soma hapo.
Katika kitabu cha Cheche za Uasi.
Sikilizeni sasa, hawa Sabato wameitoa wapi na wakija wakanushe.
Kitabu Cheche za Uasi ukurasa wa 28 inasema Wasabato.
Inasemaje? Wasabato.
Nani Wasabato?
Jamani, tunauliza kitabu cha kanisa hicho, nani wa Sabato?
Wasabato ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aitwaye E.G.
Ehe, ni dhehebu na nani? Nani?
White
Ellen Gabriel White. Wapi?
katika mji wa Michigan
Katika mji wa Michigan, Amerika.
huko Amerika mnamo mwaka
Ehe. Mwaka ehe na
1845.
yaani wao ujanja wao wote wameanzishiwa dini na mwanamke. Hawa. Makelele yao yote dini yao wameanzishiwa na mwanamke Amerika huko. Hii ni kampuni ya yu mama Ellen Gabriel White, kawaanzishia kampuni, wao wakachukua ni dini. Endelea.
Wasabato wapo hapa petu
Wasabato wapo hata hapa, wapo hapa, wapi hapa panaitwaje vile? Kolo.
Koloasi.
Hata hapa ndio wao hapo. Ehe.
Karibu madhehebu yote ya Kiprotestanti yanawakataza waumini wao wasivute sigara wala wasinywe pombe
Ehe. Ndio. Unaona? Yaani wao wamepanga mpango kwamba waumini wao wanakatazwa wasivute sigara, waendelea,
au wasicheze ngoma zao za utamaduni
wasicheze ngoma zao za utamaduni au wasisuke nywele.
au wasisuke nywele na kadhalika. Msingi wa mafundisho haya unakaa wapi?
Ehe. Ndio.
Biblia ambayo
Biblia
Wengi wanatafsiri mambo haya kama vilema au dhambi, lakini hivyo ni vilema ikiwa mtu anakunywa au anavuta kupita kiasi hivi kwamba anaikosea jumuiya au familia yake haki fulani.
Ndio. Endelea.
Suala kubwa ni kwamba kila tunalolitenda tutalifanya kwa uhakika kwamba hatutoidhuru familia yetu au jumuiya yetu, na tufanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Endelea. Endelea.
Hata mtunzi wa Zaburi anasema utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hata mtunzi wa Zaburi anasema katika Biblia kuwa mvinyo huburudisha roho.
Ndio.
Na huenda ndivyo sababu Bwana Yesu aliweza kugeuza maji yawe pombe wakati wa harusi.
Endelea.
Naenda moja kwa moja. Kwa nini? Kwa nini Wasabato wanafanya ibada zao siku ya Sabato, yaani Jumamosi na sio Jumapili?
Kwa nini? Yaani Jumamosi. Kwa nini? Endelea.
Kwa nini Wasabato wanafanya ibada zao siku ya Sabato, yaani Jumamosi na sio Jumapili?
Kwa nini? Kwa nini?
Kufuatana na jadi ya Wayahudi.
Jamani, kufuatana na jadi ya Wayahudi.
Sabato
Sabato.
ni siku yao takatifu. Suala hili linahitaji maelezo marefu, nitakueleza siku nyingine.
Swala hili ndio.
Lakini jadi ya Kikristo inafanya siku ya Jumapili hiyo ndio siku ya Bwana, siku ya ufufuko wa Bwana Yesu ambaye ameleta mambo mapya na kuonyesha kwamba mtu sio.
Ndio. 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 Inatosha, inatosha. Kwa hiyo hawa wanamfuata mwanamke mama wa Kimarekani kaanzisha kampuni, wao wakageuza kuwa ni dini.
Ilikuwa mwalimu, hapo kuna kitu
Maliza, maliza.
anasema ambaye ameleta mambo mapya kuonyesha kwamba mtu sio kwa ajili ya Sabato, bali Sabato kwa ajili ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya heshima kwa Wakristo wote wanaotambua Kristo mfufuka.
Ndio.
Nje ya hayo ni ubatili na ni matatizo ya mwanadamu.
Unaona? Kwa hiyo hawa ni wabatili kama wabatili wengine tu. Na leo walikuwa wanatangaza Yesu kafa, kumbe hao wanaoamini siku ya Jumapili ni wale wanaoamini ufufuko wa Yesu. Na hao wanatangaza wanaamini ufufuko wa Yesu, kumbe wanaenda tofauti na mafundisho. Kwa hiyo ni mabatili tu kama wabatili wengine wa kawaida. Waislamu takbir. Wakristo haleluya. Hahami mtu hapa. Hahami mtu hapa. Mpaka kieleweke.
Kieleweke.
Waislamu takbir. Sasa baada ya kuona maandiko, tumeona maandiko yameweka wazi. Lakini jambo la msingi, naomba rudi katika Qur'an. Nenda katika sura ile ya 7 aya 164. 164.
764 Qur'ani inasema.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika hao waliposema na kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuwa na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema pana faida gani au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa.
Ndio. Ndio. Ya ndio. Aha. Ndio. Ndio. Bado dakika ngapi?
Wakasema,
Subiri, dakika zangu zimebaki chache. Katika mambo ambayo nataka yaweze kufahamika, tumeona mafundisho wa Sabato haya tunaona hapa, mafundisho yao hayakuanzishwa na Mungu, wameanzishiwa na mwanamke. Lakini jambo baya kabisa ni kuonyesha wazi kwamba usabato kama usabato hauna asili, kwa maana asili wanaotaka kutufundisha wanaamini kwamba ni mafundisho ya Mungu hali ya kuwa vitabu vinakataa. Lakini jambo baya ni kuonyesha wazi kwamba mafundisho ya Mungu hawayafuati, wanafuata mafundisho ya watu ambao yameanzishwa na binadamu. Lakini jambo ambalo nataka kumalizia katika dakika za mwisho ni kwamba naomba nisomee Waibrania 4:4, nimalizie hapo. Waibrania 4:4 mpaka 7.
Waibrania 4:4-7 inasema mwalimu,
Alisema ndani ya Qur'ani hakuna aya inayosema siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Na kutajia kabla haijasoma sura ya 62 aya ya 9. Sura ya 62 aya ya 9, idha nudiya liswalati min yaumil jumaa, surati Ijumaa. Kwa hiyo naomba kwa tusome hapo, mbona muda umeisha, ndio maana nimeinukuu tu, tutakuja kusherehesha baadaye. Soma hiyo.
4:4 inasema Waibrania, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani fulani.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani fulani.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo
Basi Aweka tena siku fulani. Twende.
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii.
Akisema ndio. Subiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia, siku ambao wametajiwa ikaachwa, aweka tena siku fulani. Qur'ani sura 62 aya ya 9. Sura Ijumaa. Kwa hiyo hiyo siku ya tena iliyowekwa tena ni siku gani? Qur'ani inaleta majibu.
62:9 Qur'ani inasema sura Ijumaa, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na jamani, kila aliyeamini mkono juu.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, enendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Kukiadhiniwa sawa, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara, endelea.
Kwa kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Kwa kufanya hivyo fanyeni. Huyu kijana alisema ikitoka andiko siku ya Ijumaa ni siku ya ibada na batizo. Njoo tukusilimishe. Njoo tukusilimishe sasa. Si ulisema hamna haya, sio hapa.
Sallallahu ala Muhammad.
Waislam takbir, Waislam takbir. Mnapata raha, pati raha. Na ndio maana nikasema namleta kwenu mwalimu, sio mwalimu wa usiku, mwalimu wa mchana kope, hana kigeugeu. Hivi mmemsikia mwalimu wetu tangu tumemleta hapa, kashasema tena Yesu Mungu au mwana wa Mungu? Hawezi kujichanganya hata siku moja, na Qur'ani hajichangani kwa mtindo huo. Sasa kaja kaizungumza Sabato kama vile kwa
Haoni. Au ni ya kwangu mimi Bahebe Kashmiri. Sasa kubwa kuliko ambayo hawataki kabisa kupita pale, Qur'ani Barwani, Qur'ani Barwani, Qur'ani 16 124 124, Qur'ani Barwani. Aje apite hapo sasa, hapo kwenye hili andiko.
Qur'ani Barwani, fasiri ya Sheikh Barwani, na ile aya 124
Qur'ani 16 124.
Surati An-Nahl inasema innama ju'lat as-sabt 'ala alladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainakum yawm al-qiyamah fima kanu fihi yakhtalifun.
Twende. Inasema Sawa.
Inasema hakika siku ya Sabato, Jumamosi, Jumamosi, Jumamosi.
Hakika siku ya Sabato ati nini? Ati nini? Hebu soma sherehe ya mwanazuoni Farisi. Hapo sherehe yake inasemaje? Naomba msikilize Qur'ani inasemaje hapo?
Sherehe ya Sheikh Farsi hii Barwani inasema katika ile aya ya 124 sherehe yake hapo chini inasema wala sio kuitunza siku ya Ijumaa, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Hii Barwani. Twende. Sikiza Mbogo. Wala sio kuitukuza Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Kama kumbe katika Uislamu haipasi kuitukuza Ijumaa ukaiacha Jumamosi. Qur'ani hiyo inasema. Hebu endelea.
Inasema kuwa ni kukhtilafiana
Kufanya hivyo ni kuhitilafiana
na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Si unaona? Kumbe kutukuza Ijumaa na kuacha Jumamosi unahitilafiana na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Jamani, katika Uislamu ni Jumamosi. Natoa wito kwa Waislamu, karibuni Jumamosi tusali pamoja Sabato ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa msabato.
Naam.
Simseme amina. Ibrahimu alikuwa msabato, na ndio maana Qur'ani inasema kutukuza Ijumaa ukaacha Jumamosi ni kuhitilafiana na Ibrahimu.
Au tuongeze 120.
Twende mwalimu wangu.
Inasema inna Ibrahima kana fi ummatin qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Sawa. Mpe.
Inasema hakika Ibrahimu
Twende.
Zimebaki mbili, zinatosha.
Marko 2:27, maandiko matakatifu nasema, inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
Twende. Akawaambia Sabato. Jamani, wangapi wanadamu hapa? Kama wewe ni mwanadamu nyosha mkono. Sabato, unaona hawa sio watu. Sijui ndio majini, si hivi, si lakini anyway mimi sisemi.
Wanawazuia
Jamani, wangapi wanadamu? Wangapi wanadamu? Wanadamu oye! Sabato ilifanyika kwa ajili yako. Sasa alisema Mwenyezi Mungu alibadilisha siku nyingine. Naomba akirudi hapa atoe andiko, hiyo nyingine ni siku ipi? Ni siku ipi? Bado moja, mwalimu wangu. Hiyo moja mtwende Waebrania 4:9. Waebrania 4:9.
Waebrania 4:9 nasema basi
Wanajadili kidogo hapa. Twende mwalimu wangu.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi Jamani, wangapi watu wa Mwenyezi Mungu hapa? Watu wa Mwenyezi Mungu mikono. Sabato ni kwa watu wa Mungu. Sasa wengine wanaokataa Sabato sijui ni wanani, mimi sijui. Kama watu wa Mungu ni Sabato wanatunza, hawa wanaokataa Sabato ni watu wa nani? Jamani, takbir! Jamani, Sabato inakuhusu kila moja. Mungu awabariki. Karibu
Bwana Yesu asifiwe.
Haya, mwenyekiti ananiambia yuko tayari hapa kwa ajili ya kuwanyanyua wahadhiri. Kwako mwenyekiti.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.